Mtazamaji wa Lokoma TV, hii ni Lokoma Sports na leo hii kuelekea katika mashindano ya kombe la dunia tunakupitisha kwa timu za taifa zinazowakilisha bara la Afrika katika mashindano hayo yanayotegemea kuanza tarehe 20 na ndani ya mwezi huu wa 11. Bara la Afrika kama ilivyo mabara mengine na lenyewe linawakilishwa na mataifa matano. Mataifa hayo ni Senegal, Cameroon, Ghana, Tunisia na Morocco. Sasa nataka nikupitishe kwa makocha waliobeba matumaini ya mataifa haya matano katika mashindano hayo makubwa duniani ya kisoka. Tukianza na timu ya taifa ya Ghana, wao watakuwa chini ya kocha anayefahamika kwa jina la Otto Addo. Otto Addo yeye ana umri wa miaka 47 akiwa amezaliwa nchini Ujerumani lakini akiwa na uraia pacha, yani ni Mghana lakini alizaliwa nchini Ujerumani. Otto Addo amepata kuitumikia timu ya taifa ya Ghana mara kadha wakati wa uchezaji wake, lakini pia amepata kuitumikia vilabu mbalimbali. Huyu ndiye alibeba matumaini ya raia wa Ghana dunia kote, wakitegemea makubwa kutoka kwake, lakini pia atakuwa akiwategemea nyota wakubwa kabisa kama Kwadwo Asamoah ambaye anakipiga Juventus Turin, lakini yuko Mohamed Kudus ambaye anakipiga Ajax Amsterdam ya Uholanzi, lakini yupo Andrew Ayew ambaye anakipiga katika Al Saadi, lakini pia yuko Jordan Ayew. Hawa ni ndugu na huyu anakipiga kule nchini England katika klabu ya Crystal Palace. Hivyo Ghana wana matumaini makubwa kwa Otto Addo. Kocha mwingine ni wa timu ya taifa ya Senegal, huyu mwite Aliou Cisse. Huyu ndio kocha pekee mwenye profile kubwa zaidi kwa makocha kutoka barani Afrika ambao wamepeleka timu kule katika nchi ya Qatar. Huyu ndio kocha ambaye ni mshindi wa kombe la AFCON mwaka 2021 kwa kuifunga Misri, lakini pia ni kocha aliyeishia nafasi ya pili kwenye mashindano ya AFCON yaliyopita ya 2019, lakini pia ni kocha ambaye wakati wa uchezaji wake mwaka 2002 alifika hatua ya fainali akiwa anaichezea timu yake ya taifa ya Senegal, lakini 2002 katika mashindano ya kombe la dunia pia alikuwa sehemu ya kikosi cha Senegal kile kilichoishangaza dunia kwa kuifunga Ufaransa, bingwa mtetezi wakati huo wa mashindano ya kombe la dunia. Aliou Cisse ndio kocha anayetegemewa zaidi kufanya vizuri pale nchini Katari. Aliou Cisse atakuwa na wachezaji nyota mbalimbali wakiwemo yupo Koulibaly pale, lakini pia yuko Mendy golikipa wa timu ya Chelsea, lakini pia Sadio Mane ambaye amepata majeraha na aina ya wachezaji hao. Lakini sio hivyo tu, Aliou Cisse amepata kuvitumikia vilabu kadhaa wakati anacheza ikiwa Portsmouth, Birmingham City, PSG na timu za mfano huo. Kocha mwingine ni Rigobert Song Bahangi mwenye umri wa miaka 46, mzaliwa wa nchini Kameruni. Wakati wachezaji wake alikuwa anacheza nafasi ya ulinzi. Huyu amebeba matumaini ya wana Kamerun dunia nzima. Alipata kuvitumikia vilabu mbalimbali ikiwemo Liverpool, West Ham, Galatasaray na vilabu vingine. Rigobert Song ndio kocha ambaye anatiliwa mashaka zaidi kwa makocha wote watano walobeba timu za taifa za Afrika kule Qatar. Rigobert Song atafanya nini? Ni swali la kusubiri na kuona. Lakini kocha mwingine ni wa taifa la Morocco, mwite Walid Regragui mwenye umri miaka 47. Huyu alizaliwa nchini Ufaransa lakini ana uraia wa Morocco. Ni Mwafrika mwingine mwenye uraia pacha. Alipata kutumikia vilabu vya Toulouse, Ajaccio na vilabu vinginevyo. Na kwa upande wa timu ya taifa atakuwa anategemea nyota wake zaidi ni Hakim Ziyech ambaye anacheza katika klabu ya Chelsea, lakini mwingine ni Achraf Hakimi ambaye anakipiga katika klabu ya PSG ya pale nchini Ufaransa. Kocha wa mwisho ni kocha wa timu ya taifa ya Tunisia, mwite Jalel Kadri mwenye umri wa miaka 50. Huyu alizaliwa nchini Tunisia, lakini huyu ni kocha pekee ambaye hakuwahi kucheza soka la ushindani wakati wa zama za ujana wake, lakini amepata kuvifunza vilabu mbalimbali ikiwemo Al Ahli Tripoli ya nchini Libya, lakini pia amepata kuifunza timu ya taifa ya vijana ya Tunisia chini ya miaka 20, lakini pia amepata kuifunza timu ya Al Adala, lakini kwa sasa ndiyo kocha ambaye anaifundisha timu ya taifa ya Tunisia, lakini anawategemea mastaa zaidi ni Yusuf Msakini ambaye anacheza Al Arab, lakini yupo kijana mdogo kinda Hannibal Mejbri ambaye yuko Birmingham City, lakini pia amekuwa na kukuzwa katika academy ya Manchester United ya pale England. Hawa ndio makocha watano. Cha kufurahisha ama cha kushangaza, makocha wote watano ambao wanawakilisha timu za taifa kutoka barani Afrika katika kombe la dunia kule Katari wana DNA ya Afrika. Ni kocha mmoja amezaliwa nchini Ujerumani na kocha mwingine amezaliwa Ufaransa, lakini wote wakiwa na uraia wa mataifa ya Afrika. Na wazungumza hao ndio makocha watano. Baki na Lokoma Sports kwa mambo mazuri. Asante.